Karibu katika sehemu ya 10 ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya 9, basi hakikisha unagusa hicho kipop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia wa skrini mwako ili tuweze kwenda pamoja. Okay, na tulipokuwa tumeishia ndipo ambapo tunaendelea. Kumbuka kwamba Motak alikuwa anazuiliwa kwamba asiweze kushiriki katika mazishi ya Bidada Kim. Alipofika tu katika eneo la msiba, hapa aliweza kumshuhudia yule Director Chen, mkuu wa polisi, katika kile kituo alichokuwa anafanyia Bidada Kim. Lakini hapa kulikuwa kuna mafande wawili walikuwa wakizungumza kwamba bibi alikuwa amejua yeye mwenyewe, kwani ile risasi iliweza kutumika inaonekana itokea katika bunduki yake yeye mwenyewe. Mwamba Motak kusikia ujinga huo akabidi kutaka kuwafuata, lakini Somon akawa amemzuia. Hapa akawa amerudi katika gari na kuweza kutazama tukio zima. Wakiwa kwenye gari waliweza kushuhudia mwili wa bibi Kim ukiwa unatolewa katika eneo lile la mazishi. Motak aliendelea kupiga gambe kweli kweli bana, huku akisema kwamba najuta kabisa, kila ninachokipata kwenye maisha yangu ni kama kinapotea. Lakini Somon akamwambia kuwa kama mwinda mashetani unatakiwa kujua kwamba ujirani kati ya mbingu na uhalisia wa binadamu upo jirani zaidi. Kwa kifo ni njia ambayo kila mmoja anaweza kaipita. Akamwambia jinsi ambavyo unahisi ndivyo ambavyo hata mimi nilivyokuwa nimewapoteza wazazi wangu wote wawili kwa kipindi kimoja. Ndio hali ambayo nilikuwa nikipitia sawa na unayoipitia sasa hivi. Baada ya kusikia kwamba mwenzake alipoteza watu wawili wote, akajikuta tu anapata nguvu na kuona kwamba kama kumbe si mimi peke yangu nayeyapitia haya, hata wenzangu waliyapitia. Jamaa akajikuta tu anapata nguvu kidogo. Wakati anaendelea kufadhiliwa, akakumbuka kwamba wakati alimgusa bibi Kim katika mkono wake alipata kumbukumbu za matukio yaliyoweza kupita hivi karibuni, na hapa alikuwa amemwona afande mmoja ambaye alikuwa na saa ambayo kama vile anaifahamu katika miaka 20 iliyopita alikuwa anaiona katika kituo cha polisi. Sasa huyu afande ni nani aliyehusika katika mauaji haya? Afande Keng, msaidizi wa bibi Kim, alikuwa ameambiwa kwamba akusanye kila kitu ambacho bibi Kim alikuwa anakimiliki na kuendelea kuhifadhia kule store. Sasa wakati anaendelea kuvikusanya kusanya, akawa anapokea simu, na hapa alikuwa sio mwamba mwingine bali alikuwa ni Motak ambaye alikuwa anahitaji kuonana na huyu msaidizi wa polisi Kim. Afande Kang akawa amefika katika maeneo ya maficho ambapo alikuwa amekubaliana na huyu mwamba Motak kuweza kukutana, na alipofika katika eneo hili Motak akamuuliza, je, unaamini kwamba bibi ameweza kujiua mwenyewe? Lakini Afande Kang akasema kuwa siamini kabisa kama bibi anaweza kajiua. Zaidi zaidi ni kwamba kuna mchezo ambao umechezwa nyuma ya pazia. Motak akasema kwamba naomba unisaidie jambo moja, unitafutie orodha ya wafanyakazi wote katika hicho kituo cha polisi ambao wametimiza zaidi ya miaka 20 katika hicho kituo. Afande Kang akawa amekubali, lakini akiwa na mashaka sana. Lakini akaongezea kwa kusema kwamba bibi Kim alikuwa akifuatilia kesi ya mtu mmoja muhimu kweli kweli ambaye ni meya wa jiji, na hapa alikuwa akifuatilia juu ya matumizi mabaya ya pesa ambayo aliweza kujifanya kipindi hiki ambacho alikuwa anafanya kugombea, na anahisi kabisa kwamba huenda kwa kufanya tukio hilo ndio imeweza kusababisha yeye kuweza kuuliwa. Mpango asili ukaanza kusukwa huku kati ya hawa wanne mawinda mashetani, lakini hapa walimhusisha mpaka huyu mdhamini wao, na hapa akawa anamwambia kwamba meya wa jiji anaendelea kufanya matukio mengi ya kiuovu na mengine yanagharimu maisha ya watu. Kwa hiyo ni vyema zaidi wakatafuta njia ambayo inaweza ikamuumbua mtu huyu na kumuondoa katika madaraka yake. Sasa kwa kuwa vitendo vya kudili na binadamu ni kinyume kabisa na taratibu zao za winda mashetani, ikabidi kwenda moja kwa moja mwamba Motak mpaka huku ambako wale mizimu wanapatikanika ambao wanapatia nguvu. Mwamba Motak moja kwa moja akiwa katika huo uongozi wa mizimu akasema kwamba tunakwenda kudili na meya, na kwa sababu meya nyuma yake yuko na mashetani, kwa hiyo tutakwenda kudili naye yeye ili tuweze kuingiza mtegoni hayo mashetani. Na kwa sababu hii issue ilihusisha kidogo mashetani, basi akawa wamepewa ruhusa ya kwamba wamepewa go ahead ya kuweza kufanya kila kitu ambacho wanahisi kuwa kitakuwa ni sahihi, ili mradi tu katika mambo yao yote mashetani yaweze kuhusishwa. Akarudisha ripoti nzima bana, kila mmoja alikuwa amefurahi kweli kweli. Ni kwa mara ya kwanza wanapewa ruhusa ya kudili na binadamu, lakini kwa lengo moja tu, kuhakikisha kwamba wanaingiza mashetani mtegoni. Kwanza wakaanza kwa kufunga kabisa mgawa, kwani kipindi hiki watakuwa bize kweli kweli bwana. Shughuli nzito ikawa imeanza moja kwa moja. Bibi Ana akatafuta mawasiliano na kila mmoja akapewa kidole cha kuweza kuwasiliana wao kirahisi zaidi, kwa sababu hapa wanakwenda kudili na binadamu, watakuwa wasiliani na wale viongozi wa mizimu. Kwa hiyo bana, wakapeana simu ambazo wataanza kuwasiliana kila mmoja, lakini pia wakawa wameweka tracking device katika magari ya hao viongozi. Baada ya Bibi Kim kufariki, basi hakukuwa na sababu yote ya kuendelea kumshikilia Director No. Ikabidi Director No na yule jambazi kuweza kutolewa katika kituo cha polisi, na hapa wakawa huru kabisa. Director No akiwa anatoka tu kituo cha polisi haraka sana ikabidi kupiga simu katika serikali, na hapa alipopiga simu habari njema alizozipata ni kwamba kundi lote la Motak limeweza kuuliwa na kwa msaada mkubwa zaidi wa Chansing. Baada ya kutoa ripoti hiyo, mwamba akapiga na nne kabisa juu ya meza. Wakati huo huo viongozi wakawa wanazidi kutimba katika ofisi hiyo, kuna jambo la siri wanataka kulidiscuss siku ya leo. Taarifa waliokuwa wamepata siku ya leo hawa viongozi wa serikali ni kuhusu mtajiri mmoja ambaye alikuwa amefungwa gerezani kwa kipindi fulani. Sasa ameweza kutoka na kuna jambo moja ambalo anataka kushirikiana na serikali. Kwa sababu wanaamini kwamba ni mtajiri, basi wanaamini kwamba kutakuwa na issue moja muhimu kweli kweli. Basi bana, wakawa wamekutana katika maeneo ya Chem. Hutaka uamini, waliokutana naye ni yule mdhamini wa winda mashetani. Alikuwa amekutana na meya siku ya leo, na hapa akaanza kupiga story. Akaanza kumwambia meya kwa kusema kwamba siku za hivi karibuni nilikuwa nimefungwa gerezani, nimeweza kutoka sio muda mrefu sana. Nina utajiri mwingi sana, na utajiri huu sikutaka ni ufaidi peke yangu. Nataka nijue ni bajeti kiasi gani ambayo unataka kuitumia katika uchaguzi wako mwaka huu. Mwamba kwa ujasiri kabisa akasema ni kama bilioni 5. Asijue kwamba haya yote anayoyaongea yanarekodiwa. Hasa kuna mtu ambaye mara ya kwanza akiwa akimdhamini sana huyu meya, ikabidi meya kuweza kumpigia simu na kumwambia kuwa apunguze makali ya kuweza kusaidia kwa sababu amepata mtu mwingine wa kuweza kumsaidia ambaye ana nguvu zaidi. Huyu jamaa alikasirika kweli kweli, anafahamika kama Chairman Cho. Akaanza kuambia wasaidizi wake ni kama meya amepata mtu mwingine, sasa anaona mimi sina maana, lazima tufanye jambo kuhakikisha kwamba anajutia kufanya tukio hili. Akamwagiza huyu Director Noah aliyetoka gerezani muda si mrefu na kumwambia kwamba Nataka muende mkafukue yale mapesa ambayo tulikuwa tumehifadhi siku za hivi karibuni, na hayo mapesa yote yaweze kurudishwa kwangu. Hasa kwa kuwa kila mawasiliano ambayo wanayafanya yanaweza kurekodiwa, ikabidi moja kwa moja kutimba katika maeneo hayo ambayo walikuwa wamehifadhi hayo mapesa, wakawa wanayatoa huku wakiwa wanafuatiliwa vizuri. Baada ya kuchukua ule mzigo wa pesa uliokuwa umechimbiwa ardhini, wakatimba katika maeneo ya jengo moja refu kweli kweli hapa chini ya maofisi ya serikali. Hapa wakawa wanataka sasa kuingia ndani, lakini kabla ya kuingia akajitokeza Motak ambaye alianza kuwazuga kwa kusema kwamba yeye ni mhudumu anayedili na usafi katika maeneo haya, anaomba apungue kidogo ndani ya gari, kwani kuna kitu ambacho ameona kiko tofauti. Walipojaribu tu kutoka kwenda kumsikiliza mwamba Motak, basi wenzake wakawa wamefika moja kwa moja na kuazimisha hao wote ikiwemo madereva pamoja na kuwatoa kumbukumbu zao. Hasa kuna siri nzito sana bana. Ukweli ni kwamba chairman anajua kabisa kwamba kule katika maeneo alikuwa amefukia pesa kuna kitu kingine ambacho alikuwa amekifukia, na hakuwa mwingine aliweza kufukia hicho kitu, alikuwa ni huyu director Noah alikuwa ametumwa na meya kwenda kufukia mwili wa bidada yule ambaye alikuwa anafuatiliwa na huyu polisi Motak. Director Noah akajaribu kuchakacha mbili tatu hapa, akaona ni kweli kabisa tunataka kumuumbua meya, lakini kwa kufanya hivi ndajikuta mwenyewe naingia katika matatizo, kwani mimi ndio niliweza kumuua yule bidada Kim. Sasa kama mimi niliweza kumuua na ni kweli nilikuwa nimeagizwa na meya, meya ataingia katika matatizo, mimi nitaingia katika matatizo. Akaona hapa tunachezewa mchezo na huyu chairman. Akampigia simu yule jambazi na kumwambia kwamba usikubali kuleta ile briefcase la njano kwa upande ule ambao umeelekezwa, bali nataka ulete katika upande ambao nitakuelekeza mimi. Somon akawa anasikia kuhusiana na hilo briefcase la njano na kutaka kulijua ni wapi linakoelekea, ikabidi kwenda kufuatilia huko huko ambako ameambiwa kwamba briefcase la njano linatakiwa kuelekea. Baada ya kulifikisha briefcase sehemu husika, wakawa wanataka kulichoma kwa sababu hapa Director Noah alishtukia kwamba huenda ikawa ni mchezo na yeye kuingia katika matatizo. Ikabidi kuchoma kabisa umwili, kwani hautakiwi kabisa kumuumbua meya, kwa sababu meya akiumbuka naye pia ataumbuka. Somon na kundi lake wakamvamia huyu jambazi Jankyu na moja kwa moja wakachukua ile briefcase, kisha wakapola kumbukumbu zao zote. Na hapa jamaa walipoamka asubuhi hawaelewi ni nini kilichoweza kutokea, wamejikuta tu katika eneo hili au tuliagizwa kazi yoyote ile, hawajui chochote kile. Hasa Jankyu kitendo cha kugusa nywele zake na kusikia harufu ya moshi, basi akahisi kwamba huenda wamechukua ile briefcase na kwenda kulitupa katika moto. Akasema kuwa basi ile briefcase ambayo tulikuwa tumeenda kulifuata tulitupia katika moto, kwani nywele zangu nazisikia kuwa zina harufu ya moto. Upande wa pili Motak akiwa na wenzake wakawa wamefungua ile suitcase, lakini kucheki ndani wakaja kugundua kwamba ni mifupa ya bibi Kim Yang ambaye alikuwa anafuatiliwa kwa kitambo kirefu, na huyu ndio sababu ya mwamba Motak kupigwa mpaka kupoteza kumbukumbu na babake na Somon kuweza kuuliwa. Walikuwa wakimfuatilia mtu huyu. Hasa kitu cha muhimu kabisa kilichobakia kwa wakati huu ni kuhakikisha kwamba wanatumiaje ushahidi huu kuhakikisha kwamba wanamwangusha Meya. Upande wa pili tunaonyeshwa Chansing akiwa katika maeneo yake ya maficho. Sasa ajabu ni kwamba siku ya leo alikuja kugundua kwamba bidada Yang He alikuwa amechukua ushahidi wake muhimu kweli kweli unaomhusu Meya, na aliamini kabisa kwamba bidada akichukua ushahidi huu anaweza kumwangusha Meya, na hataki kabisa kitu hicho kiweze kufanyika. Tunaonyesha upande wa pili Yang He ambaye yuko katika lift akiwa akimtazama bidada mmoja amempendeza kweli kweli, akawa amemuua na kisha akachukua nguo zake. Kisha baada ya hapo akaelekea kwa boyfriend wake, na hapa akaenda kumpola ile pocket ambayo alikuwa ameishikilia, akaanza kukimbia. Watu wanamshangaa huyu chizi au nini? Licha ya kwamba alikuwa amebadilisha mavazi yake, Chansing akawa amemgundua kabisa kwamba Yang He alikuwa katika mitaa hii, akamkimbiza na mwisho wa siku akawa amemfikia na kuanza kumwambia kuwa nahitaji ile tape recorder ambayo umeniibia. Upande wa pili kikao cha siri kinaendelea kati ya yule mdhamini wa mashetani pamoja na Meya, na siku ya leo alikuwa ndo amemletea mipesa. Hasa Meya wakati anaendelea kufungua hii mipesa kuitazama, akashangaa kuta kwamba ni machupa tu ya maji. Akapiga kelele akisema kwamba unaletea machupa ya maji. Hawa wasaidizi wake walikuwa wamejificha katika chumba cha jirani, ikabidi kuingia ndani ya chumba hiki. Haraka sana yule mdhamini wa wale wapigana na mashetani akawa ametoweka katika eneo hilo. Mwamba alikuwa amekasirika kweli kweli. Sasa huko Director Noah, kumbuka kwamba kuna pesa ambazo zimeweza kutekwa na kuibiwa. Hapa akawa amekasirika kweli kweli na kuanza kuwashambulia wasaidizi wake wote, huku akiwaambia kwamba hizo bilioni 5 mlizoweza kutekwa na kuchukuliwa, basi nahakikisha kwamba mtakwenda kuzirudisha. Aliwatembezea virungu vibaya mno. Asamea baada ya kuzikosa zile pesa kutoka kwa yule jamaa, ikabidi moja kwa moja kutimba mpaka kwa huyu mwenyekiti na kumwambia kuwa nataka uendelee kubakia kuwa mdhamini wangu, lakini jamaa akasema kwamba pesa zangu zote zimeweza kuibiwa. Akamwambia kuwa wewe hujaibiwa bana, itakuwa uenda mpango wako ni kwamba unataka kuniangusha mimi, pesa zako hazijaweza kuibiwa hata kidogo. Kana mwagia maji kichwani na kumwambia kuwa nataka uendelee kubakia kuwa mdhamini wangu bana. Jamaa baada ya kumwagiwa maji na kudhalilishwa kweli kweli na Meya, akawa hasira zake zote anataka kuzimalizia kwa hawa wapumbavu waliweza kupoteza pesa yake. Baada ya kupigwa vibaya sana na huyu Director Noah, sasa chairman naye akawa ameingia katika eneo hili na kuanza kuwatembezea kweli kweli kichapo. Wakati huo huo Janki yule jambazi akawa ametimba katika maeneo hayo. Sasa wanashangaa kwamba hakumbuki kitu chochote kilichoweza kuendelea na anashangaa kwamba eti kuna pesa zimeibiwa. Sasa hapa akawa mpata wazo, akasema kuwa kutoka siku ambapo nimeweza kuchoma lile briefcase ambayo ilikuwa imebeba ndani yake mwili, nashtuka kwamba kumbukumbu zote kuanzia pale nikawa sizipati, na wasiwasi kabisa kwamba kundi la kina Motak ndio lenye uwezo wa kuweza kufuta kumbukumbu za watu. Tena akaongea kwa kusema kwamba na wasiwasi kabisa kundi la kina Motak bado linaendelea kuishi. Kipindi kile tulipochoma moto inawezekana hawakuwa wamekufa mule ndani. Huku mgawani bana waliendelea kusubiria matokeo kwa sababu ule mwili walikuwa wameupeleka hospitalini, lengo ni kuchunguza, je, ni wa bibi kweli Kim Yong kama ambavyo walikuwa wamemzania, na ni kweli kabisa majibu yalikuwa yamekuja, na hapa akaambiwa kwamba DNA majibu yake yameweza kutoka na yameonyesha kabisa kwamba yule bidada ndio Kim Yong ambaye alikuwa akimfuatilia zamani sana yeye pamoja na babake Somon. Walijisikia furaha sana kuyapata majibu haya na wakasema kuwa kuanzia sasa hivi Meya atakwenda kulipa juu ya maovu yake yote kutokana na alivyoweza kuyafanya, na kwa sababu ushahidi tunao, basi tunahakikisha kwamba tutakwenda kumwangusha. Moja kwa moja mafando akawa ametimba katika ofisi ambayo Meya anafanyia, na hapa akamwambia kwamba tunayo arrest warrant na tunahitaji kukamata kwa sababu unashutumiwa kwa kufanya mauaji ya Kim Meyon. Hapa mwamba akawa anashangaa kweli kweli, mauaji hayo yalifanyika kipindi cha zamani sana, leo mimi ndo nahusishwa eh? Jambazi Jonkyo kwa kuwa amefahamu kabisa kwamba kuna uwezekano kumbukumbu zake ziweza kufutwa, ikabidi kuchukua CCTV kamera na kwenda kuchunguza zile picha ambazo zinaonyesha eneo la tukio ambao siku ya jana alikwenda kuchoma ile briefcase ya njano. Sasa katika kutazama akaja kugundua kwamba kumbe siku ya jana alikuwa amepigwa na kufutwa kumbukumbu zake, na hapa wakachukua ile briefcase. Kwa hapa amekuja kugundua kwamba briefcase liko katika mikono ya kina Motak. Hapo hapo akampigia director No na kumfahamisha kwamba wameweza kugundua kwamba ile briefcase iliweza kuibiwa na kina kundi la kina Motak. Haraka sana director No naye akampigia Meya na kumwambia kwamba ile briefcase bana ilichukuliwa na kina Motak na siku ya jana waliweza kuiondoa. Ai, Meya alichanganyikiwa kweli kweli kusikia habari hizi. Dakika hizo hizo hata kabla hajamaliza kujifikiria, naye akawa ametimbiwa na mapolisi huku ndani, wakawa wameweza kumchukua pia. Nakumbusha tu kwamba Chansing yule shetani mwenye level ya 3 pamoja na bibi Yang He, mashetani wenye nguvu zaidi hawa, hawana taarifa yoyote kwamba lile kundi la kina Motak bado linaishi. Sasa tukutane katika episode ya 11 itakwenda kutupa majibu ya nini kitakachokwenda kujiri. Lakini na tangazo muhimu kweli kwako mpenzi na mdau wangu unayenifuatilia katika masuala ya recap. Siku ya leo nina ofa kwa ajili yako. Wale wote mnaopenda movie zilizoweza kutafsiriwa, movie kali zile single movie, hasa zilizoweza kutafsiriwa na DJ Black pamoja na DJ Mark, basi unaweza ukaja leo inbox na ukapatiwa ofa kwa shilingi 5,000. Nitakutumia movie 25, yani kwa maana single movie 25 zikiwa mpya kabisa, zikiwa zimefanywa na DJ Mark pamoja na DJ Black. Naamini kwamba utakwenda kufurahia burudani hiyo. Unaweza ukanicheki sasa hivi WhatsApp kupitia nambari yangu kama unavyoweza kuiona katika skrini yako, na utaenda kuenjoy kabisa burudani hiyo ya filamu zilizoweza kutafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili kali na mpya zote.
Mimi niite DJ Mark, niite J Mashine mzuri idara ya RTG Production kutokea ndani ya Kariakoo mitaa Likoma na Agri. Na niko tayari kabisa kuwaletea kazi ya kufa mtu.